Live and direct kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana kwenye Amplify Clouds FM. Frida Amani, Millard Ayo, ni time ya ukurasa wa tatu. So Yahaya Njenge ako hapa ready kabisa kwa ajili ya kuishi na sisi.
Yeah.
Oh yeah.
Sasa ni media page namba 3. Frida Amani alikuwa na swali lake kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Nilikuwa nimekaa na wana tunapiga story mbili tatu, na kwenye kupiga story mbili tatu akaingia Feisal Toto.
Ndio. Ndio. Tanzania Finest wanamuita.
Tanzania finest, tunamuita mtoto wa baba mkubwa. Yaani yeye kila mtu anamwangalia kwa jicho lake,
Ndio.
Yeah.
si ndio? Tukawa tunajiuliza atapitia, je, atashuka thamani akiendelea kukaa Azam kwa the next 2 years au 1 year ambao amebakia nayo? Ni mwaka ama amebakia miaka miwili?
Ni mwaka na miezi.
Ehe, akiendelea kukaa Azam atashuka thamani?
Kwamba wanauliza kwamba wanaona kama atashuka thamani kwa sababu ya
Yani kikawaida unajua mchezaji, okay, Azam tunaelewa, of course he's doing well pale. Kwanza sasa hivi yuko kwenye peak kubwa kabisa
Ndio. Ni sahihi.
Yeah.
ya art yake, lakini at the same time Azam hamna makombe.
Yeah.
Umeelewa pale? Yani mechi nyingi sasa, na mchezaji ambaye ni bora, haijalishi tu sio chenga ulizoko nazo au nini, price yako inapanda pia kwa makombe ambayo ulioko nayo, timu ambavyo umezibeba na kusogeza sehemu nyingine. Of course he's the main man pale, lakini kuendelea kukaa pale atakuwa kithamani, atakuwa ndo hivyo hivyo akimaliza, ama atashuka thamani at some point.
Yeah. Ah, okay. Okay. Kwako mchambuzi.
Mimi
Kwako mchambuzi.
asante. Mimi nimelielewa swali Frida na Millard, na binafsi mimi ambacho nakiona, kwanza kabisa mimi kwanza nawapa credit sana wale wanaomsimamia Feisal kwa maana ya management yake.
Yeah.
Binafsi nawapongeza sana kwa namna ambavyo wamekwenda na kijana wao mpaka hapa alipofikia. Kwa sababu gani nawapongeza? Ni kwa sababu ukitazama mpaka sasa hivi move zake zote alizofanya Feisal kutoka sehemu moja kwenda nyingine zimekuwa ni move ambazo zinamuongezea thamani na zinaongeza dunia kuona ubora wa kile ambacho yuko nacho, uzuri wa kipaji chake. Kwa sababu gani? Ukitazama Feisal kutoka Zanzibar anakwenda kujiunga na Young Africans, kutua kwake Yanga kulifanya aonekane ni mtu ambaye amepiga hatua moja mbele, na Tanzania sasa ikatambua kwamba huyu Feisal Toto sio mtu wa kawaida tena, ni mchezaji wa level fulani kubwa.
Yeah.
Akaisaidia Yanga kufanya vitu vingi sana bora, japokuwa kuna nyakati ngumu sana aliwahi kupita nazo akiwa na Yanga. Katika nyakati zile ambazo Yanga ilikuwa imetetereka kiuchumi, Feisal bado alikuwepo pale. Lakini vile vile ukitazama move yake ya kutoka Yanga anajiunga na Azam FC, inawezekana matarajio ya wengi pengine ilikuwa wanadhani labda Feisal ule ukubwa wa jina lake unaweza ukadrop, lakini kama utatazama kwa uzuri, akiwa Azam Feisal amekuwa kwanza ameonyesha kiwango bora zaidi kuliko nyakati zozote, lakini pili amekuwa anazungumzwa zaidi pengine kuliko nyakati zozote kwa sababu ya ubora wa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ukitazama hiyo movement yake hapo kuanzia Zanzibar na kuja Dar es Salaam, anafanya kazi Yanga na kwenda Azam, zote ni sehemu ambazo zilikuwa zinaonekana thamani yake inazidi kupanda, ubora wake unazidi kuongezeka, jina lake linazidi kukua na anatazamwa kwa macho mengi zaidi kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo kwanza kwenye eneo hilo ni la kupongeza wale ambao walisimamia hii michakato yote kuweza kukamilika. Zote zilikuwa zina sababu za msingi na movement zote zimeonekana kuwa zimeweza kumpa faida Feisal, si tu kwenye kipato bali mpaka kwenye kuendelea kuboresha kipaji chake. Lakini kwenye hii hoja sasa ya ikitokea anaendelea kubaki hapa zaidi ama vinginevyo, masuala ya usajili ni timing.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati ukikosea timing unaweza ukajikuta unapata majuto ya milele, na kuna wakati ukipatia timing unajikuta wewe maisha yako yote yanakwenda vile ambavyo ulikuwa unatamani itokee. Kwa Feisal maana yake sasa hivi ni muda ambao anapaswa kucheza na kuangalia vizuri sana kwenye timing yake nini ambacho anakihitaji, kwa sababu ameshafika kwenye piki ambayo hakuna klabu yote Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Feisal. Na imefika stage sio tu Tanzania, hata ukienda kwa vilabu vikubwa barani Afrika, na ndio maana zinazungumzwa ofa kutoka Mamelodi Sundowns, imewahi kuzungumzwa ofa kutoka klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco.
Yeah.
Zote ni ishara za kwamba hata vilabu vikubwa Afrika vinakitazama kipaji cha Feisal katika level kubwa sana na vinatamani kuwa naye mchezaji kama Fei. Na hata ukitazama mchango wake kwa timu ya taifa, ni wakati ambao yuko katika peak. Sasa mara nyingi sana walio wengi kwenye masuala ya mpira, mara nyingi katika ule muda ambao yupo kwenye peak ndio muda ambao anautumia pia kufanya move nyingine kubwa zaidi ambayo itaweza kumsaidia kusogea kikaria, kwa maana ya kucheza katika level kubwa zaidi ya ile anayocheza, lakini pia kwenda sehemu atakayopata fedha nyingi zaidi ya zile anazopata, au kwenda sehemu ambayo atapata mataji makubwa zaidi ya yale ambayo tayari ameweza kushinda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuitumia vizuri nafasi ya pale ambapo unakuwa upo kwenye peak. Kwa hiyo kwa Feisal, ukitazama huu ni muda ambao yuko kwenye peak. Kwangu mimi naona ni muda sahihi sana wa yeye kufanya movement nyingine ya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ambao litamfanya kuendelea kukua zaidi. Lakini asipofanya hivyo pia haimaanishi kwamba basi ni lazima baada ya muda atajutia kutofanya hivyo. Inategemea ni timing gani nyingine ambayo anaitarget. Yani target yake ni nini? Kama anaacha katika kipindi hiki kumove, nini ambacho anakiangalia mbele yake ni kitu kingine ambacho cha kuangalia. Nitakupa mfano mmoja mfupi hapa wa mtu kama Victor Osimhen. Victor Osimhen akiwa na klabu ya Napoli alifanya wonders msimu wa 2022-23. Alikuwa mfungaji bora wa Serie A, akaisaidia Napoli kushinda ubingwa wa Serie A. Baada ya ule msimu alikuwa anazungumzwa na vilabu vingi vikubwa duniani vilikuwa vinatamani kuwa na Victor Osimhen. Kilichotokea, alikwenda kupitishwa kwenye wakati mgumu na bosi wake Aurelio De Laurentiis ambaye ndiye bosi wa klabu ya Napoli. Alichokifanya yule bosi, akakaa mezani na Victor, wakakubaliana aongeze mkataba wa kubaki pale, ambao mkataba huo utaisaidia zaidi kuinufaisha Napoli, kwa sababu mkataba huo ilikuwa lengo lake ni kutengeneza mazingira Victor Osimhen thamani yake ipande sokoni, kwa maana klabu yoyote itakapomhitaji Victor basi Napoli waweze kunufaika kwa kupata mzigo mkubwa. Na mkataba mpya aliosaini ulifanya awe amefikia thamani ya pound milioni 100 kama na 13 kwa klabu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji, inatakiwa ilipe hela hiyo.
Sopo.
Sasa kilichokuja kutokea baada ya msimu kuisha, kelele zile zimepigwa pigwa, vilabu baadaye vikakaa kimya baada ya kusainishwa mkataba na thamani yake kupanda, vilabu vyote vikawa vinaonekana vimerudi nyuma kidogo. Msimu umeisha, msimu unaofuata Victor hakufanya vizuri sana msimu ambao umeisha, msimu uliopita hakufanya vizuri, ukiacha ule msimu bora wa 2022-23. 23-24 haukuwa mzuri sana kwake. Ulikuwa ni msimu ambao aliperform katika daraja la kati tu kwa ile level yake. Sasa hivi Victor yeye mwenyewe anatamani kuondoka Napoli, na mabosi wanatamani ipatikane timu watakayopata nafasi ya kumuuza Victor. Sasa kinachotokea, vilabu sasa havimthaminishi tena Victor katika ile level ambayo Napoli wao walikuwa wanamthaminisha. Hakuna klabu iliyojitokeza ikawa tayari tena kulipa kile kiasi kikubwa cha fedha ambacho kipo kwenye mkataba wake. Lakini vile vile hata kwenye swala la mshahara, kwa mfano Chelsea walifikia patamu sana na Victor, lakini mwisho wa siku akaenda kukwama kwenye mshahara. Alitaka pound 500,000 kwa wiki, lakini ikaonekana ni jambo ambalo kwa Chelsea haliko tayari, kitu ambacho kimesababisha mpaka Victor kukwazana na wakala wake ambaye anamsimamia. Sasa hivi hawana mahusiano mazuri na amelazimika Victor Osimhen kutoka Napoli amekwenda kucheza kwa mkopo kwenye klabu ya Galatasaray. Imagine mchezaji ambaye alikuwa anawindwa na vilabu vingi ambavyo vinatajika duniani, lakini amelazimika sasa atoke Napoli aende kucheza kwa mkopo Galatasaray. Napoli wamepata kocha mpya ambaye anasema kwa sababu huyu jamaa hahitaji kubaki Napoli, mimi sitaki kumweka kwenye mipango yangu. Antonio Conte amemweka Victor Osimhen nje ya mipango yake. Kwa hiyo ikabidi sasa hawezi kuendelea tu kubaki pale akawa anakaa benchi. Inabidi aondoke aende sehemu ambayo atacheza. Ndio hapo amelazimika kwenda Galatasaray. Ni kwa sababu tu ya kukosea timing.
Kuna wakati ule ambao alikuwa kwenye peak, alishafanya vizuri, ulikuwa ndo muda ule ule wa kumaliza kila kitu na kufanya movement nyingine inayofuata ya kumfanya aendelee kukua zaidi. Lakini baada ya kupoteza hiyo timing, sasa hivi thamani yake inaonekana imekuwa ni ya kawaida. Hakuna tena anayemtazama kwa jicho kama lile ambalo alikuwa akitazamwa misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo hata kwa Feisal anapaswa pia yeye na management yake kulizingatia wakati anapotaka kufanya maamuzi, kwamba kama siondoki kwa wakati huu, nikisema ninasalia kwa wakati huu, target yangu ni nini? Mwisho wa siku ana miaka 26 sasa hivi Feisal, na ndio nyakati ambazo tunasema ndio prime.
26 ameshafika.
Yeah, ndio prime time ya mchezaji, kwamba unapokuwa uko kwenye miaka 24, 25, 26 mpaka kwenye 28, ndio muda ambao wewe unakuwa ni hot cake, ndio muda wa kuonesha kiwango chako cha juu zaidi katika career yako. Sasa Feisal ameshaingia katika wakati huo wa kuonyesha kiwango chake cha juu zaidi katika career yake. Sasa atatumiaje hiyo fursa katika kuhakikisha anaendelea kujiongezea kipato, lakini vile vile anaendelea kuongeza kushinda yale mataji makubwa ambayo anatamani kushinda. Hapo ndio sehemu moja ya kuangalia sana.
Kylian Mbappe anamaliza, Kylian Mbappe msimu ule uliisha, akaenda Real Madrid akiwa kama so mchezaji, ni kama free agent.
Ndio. Free agent ya. Ndio.
Hiyo kitu kinaweza kafanyika pia kwa Feisal.
Ya, inawezekana. Inawezekana kwa sababu kama akimaliza msimu huu atakuwa amesaliwa na mwaka mmoja kwenye mkataba, na kama atakomaa akamaliza mwaka wa mwisho wa mkataba wake, basi
You can make a decision ya kwenda wapi yeye mwenyewe.
anaweza akaamua yeye mwenyewe aende wapi. Na wakati mwingine uzuri sasa hivi imekuwa hilo jambo. Zamani Europe walikuwa mara nyingi wachezaji wanauzwa kabla ya kumaliza mikataba. Siku hizi wachezaji wengi wameshtuka, wamekuwa wakitumia fursa ya kumaliza kabisa mikataba ili ule mzigo wote unaopatikana kwenye mauzo yake uwe unaingia kwake moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine ukimaliza mkataba, klabu iliyokuwa inakumiliki itapata hasara kwa sababu itashindwa kupata chochote kupitia kuondoka kwako.
Wewe.
Lakini wewe utakuwa mnufaika mkubwa kwa sababu hata kama makubaliano yakiwa ni fedha nyingi kiasi gani, ile fedha yote inakuwa inaingia kwenye mfuko wako. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa zaidi ambalo linajitokeza, na ndio kwa Kylian Mbappe ametengeneza hela nzuri sana kupitia ile movement yake ya kutoka PSG kwenda Madrid, japokuwa analipwa mshahara wa kawaida, lakini ile fedha ya usajili yenyewe ni hela nyingi sana kiasi kwamba Mbappe yuko comfortable na maisha.
Noma sana.
Kwa hiyo nadhani ni hizo timing ni muhimu sana. Wanasema wakati mwingine kuna ule usemi wa Kiswahili wanasemaga heri kenda shika kuliko kumi nenda uje. Kuna huo usemi kwa maana ya kama kuna kidogo kiko mbele yako kichukue kwanza hiko kuliko kulazimika kusubiria kuna kikubwa zaidi kitakuja labda mbele zaidi.
Mchezo.
Kwa hiyo nadhani ni kitu muhimu sana nao kwenye haya maamuzi kukiangalia. Inawezekana kukawa kuna kitu kiko mbele kinakuhitaji, ukichezea tu kile kikubwa zaidi unachokitarajia unaweza kukuta kisije kabisa.
Noma.
Yeah.
Naam, huyo ni mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania, Yahya Jenge, katika ukurasa wa 3.
Naam.
Asante mwenyekiti na katibu wake.
Naam. Hapo amevaa yale mashati yake yana tai hata kumuua. We! Ala.
Balaa hilo.
Masiara. Kurasa tatu umeisha jamani.
Sawa mwenyekiti.
Sema kusoma habari kwenye TV, ITV, respect sana. 2008 mpaka 2010 ilikuwa the best experience.
Na
Noma.
Na wao ni walimu wangu wazuri sana and I respect that, na nitawakumbuka milele.
tai yako pana hiyo.
Ilikuwa inaonyesha.
Ilikuwa inaonyesha nini?
You were happy.
Shirikisho la ngumi za kulipwa nchini TPBO limeweka wazi kuwa halitakubali kufanya kazi na bondia ambaye hatakuwa tayari kupima maambukizi, kupima virusi vya ukimwi. Msimamo huo umetolewa na Rais wa TPBO Yasin Abdalla Ustadh alipokuwa akizungumzia elimu kuhusu ugonjwa huo itakayotolewa Jumamosi Septemba 17 jijini Dar es Salaam kwa kuwashirikisha mabondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini.